Moja ya matukio makubwa ambayo yamefanyika Mei 19, 2026 katika chuo kikubwa kabisa cha kimataifa kinachojulikana kama New Light Bible College kinachojihusisha na elimu ya kidini. Leo imekuwa ni mahafali kubwa kabisa ambayo imefanyika, lakini pia kuwatunuku wahitimu mbalimbali katika ngazi ya udaktari, lakini pia
Kwa mamlaka niliyopewa na bodi ya chuo cha New Light Bible College, ninakutunuku shahada ya udaktari katika huduma Yese Samuel Kimaro, na Mwenyezi Mungu akusaidie.
Lakini pia viongozi mbalimbali baada ya kutunukiwa ngazi ya udaktari waliweza kutoa shukrani katika chuo hiki inayojulikana kama New Bible College ambayo inafanya vizuri hapa kwetu Tanzania. Walifurahi na kufunguka mengi zaidi.
Kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kibali cha siku ya leo. Sio jambo la kawaida, ni jambo zito. Namshukuru sana Mungu maana Mheshimiwa mgeni rasmi na profesa wengine doctors tulikuwa tunatamani, maana najua ni heshima, ni heshima kubwa. Pengine ninyi mnaiona ni heshima, lakini mimi naiona ni heshima kubwa. Ikiwa kama mkuu wa shule ya msingi Olympio ni shule kubwa, ina wanafunzi wengi takriban 6,000, iko pale maeneo ya Posta, ni international school, English medium. Sasa leo sasa hivi anaongea Dr. Reuben Mduma, mkuu wa shule ya msingi Olympio. Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana sana.
Awali ya yote napenda kushukuru mgeni rasmi pamoja na bodi nzima ambayo iko mbele yetu. Ukweli ni kwamba nimepungukiwa na maneno kwa sababu ya furaha ambayo iko mbele yangu. Heshima hii ambayo nimetunukiwa nayo kwayo, ukweli ni kwa neema tu, lakini sikustahili, lakini huwa watu wanastahilishwa baada ya Mungu kuona kwamba huyu mtu anatosha. Ninashukuru pia bodi kwa sababu imeona hilo, na pia nawashukuru wote ambao wamekaa kwa pamoja wakasema ninafaa. Nataka kusema kwamba nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu tangia nikiwa jeshini nimefanya kazi hii kwa utii na kwa uaminifu kabisa mpaka kufikia hapa nilipo. Na sasa hadi nimeanza kumtumikia Mungu, pia Mungu ameona wapi ninataka na wapi ninafanya na wapi ninafaa. Ninaamini kabisa kupitia hili sitaangusha kabisa hapa mahali ambapo pamenisaidia. Hasa nikisema hii New Life Bible College ni mahali ambapo ameniheshimisha sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninaona kabisa kwamba ameniheshimisha, na pia kile nilichokuwa nakiomba, labda kwa wale wasomi wa Bible ningeomba niwasisitize katika Efeso 3:20 inasema kwamba atukuzwe Mungu afanyaye mambo makuu mno kuliko yale niyaombayo au niyawazayo. Lakini akasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa ninaamini tu kwamba huyu Mungu ambaye nilikuwa ninamuomba amenipa cha zaidi ambacho sikukitegemea. Huyu Mungu ambaye nilikuwa ninamwazia ameniwazia makuu ambayo sikuyategemea. Mimi sikutegemea kuitwa dokta, na ninaogopa hata kusema dokta, lakini kwa sababu ya courage ambayo tumekushaelekezwa mahali hapa, mpaka sasa hivi ninajiamini kwamba ni dokta. Haijalishi nina umri gani, lakini nitafanya kazi kadiri ya Mungu anavyonitumia. Ninayo mengi, lakini kwa leo naomba kwa heshima na taadhima niwashukuru bodi nzima, nishukuru rais pamoja na madaktari.
Wahitimu waliendelea kufurahi juu ya jambo kubwa kabisa ambalo limetokea ndani ya chuo cha New Light Bible College ambacho kimewaheshimisha kweli kweli, lakini pia waliendelea kuongea. Hebu tusikilize na huyu, karibu sana.
Waheshimiwa viongozi, maprofesa, madaktari, madaktari wenzangu, wahitimu wa leo, waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu jamaa na marafiki, shalom watu wa Mungu.
Ninaitwa Daktari Sophia James Kalinga. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa, lakini pia ninaishukuru familia yangu. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa New Light Bible College kwa kunitunuku udaktari wa heshima katika masuala ya uongozi na maendeleo ya jamii. Heshima hii imegusa sana moyo wangu na kunipa hamasa kubwa ya kuendelea kulitumikia jamii kwa upendo, maadili na moyo wa kujitolea. Lakini pia ninatambua kwa heshima hii si kwa ajili yangu pekee, bali ni kwa kila mmoja aliyesimama nami katika kazi za kijamii kwenye masuala ya mazingira zinazogusa maisha ya watu wengi. Itaendelea kuwa chachu ya kufanya kazi kwa bidii zaidi katika kuleta matumaini, maendeleo na mabadiliko chanya kwa jamii yetu. Kipekee, asanteni sana kwa kuniamini na kuthamini mchango wangu kwa jamii. Mungu aibariki sana New Bible College na kwa kuendelea kuinua viongozi wenye maono na kuleta mabadiliko Tanzania na duniani kwa ujumla. Mungu awabariki sana viongozi wote mlioshiriki kwa kutunuku siku ya leo. Endeleeni kututia moyo, lakini ninaahidi kuleta mabadiliko chanya zaidi kwenye jamii yangu, kwenye masuala ya uongozi, lakini na maendeleo ya jamii. Hivyo basi ninawaahidi kuwa mnyenyekevu, mwenye maadili na utulivu katika kuendelea kugusa maisha ya watu na jamii yangu kwa ujumla. Asanteni sana. Ni mimi Dr. Sophia Kalinga. Mungu awabariki.
Tukizungumzia shule hii ya New Light Bible College inayofanya vizuri, wahitimu mbalimbali wameweza kufunguka na kumpongeza Mheshimiwa Profesa Shem Bininge kwa mambo makubwa ambayo anafanya ndani ya New Light Bible College.